Ameshika ndo hilo hilo.
Kwa hivyo wewe mwenyewe binafsi kuna swali lolote ambalo unataka akupatie jibu?
Sasa
Ndio.
Lidai,
Nakusikia ndugu yangu.
wewe ni msanii wa nguvu. Unaona sasa katika ile movie ya kwanza ukiulizwa maswali ukisemaga eti yule baba anakwambia ako na mimba yako, alafu nawe ukamwambia wapi bwana, na mimi nishazaliwa.
Ndio.
Lakini nikumaka sana, ninasemaga huku jamaa ningempata yani hivi hivi nimuulize, ama jibu yote wewe unayatoaga wapi, ama unakuwaga umejipanga kivipi? Manake
Ndio.
Lidai mazeo ni mtu wa nguvu sana, yani uko kama mimi yani.
Kumbe niko kama wewe ndugu yangu.
Nani majibu huwa yanakwanga mdomoni juu kwa juu.
Ni kweli mtu unampatia jibu kwa sababu ni haki yake. Si ameuliza?
Eh, sawa, lakini mimi nimeshukuru
Natakiwa umjibu. Ndio.
kwa hayo yote. Mimi singeona ati uimbe sana mazee, hizo movie tu zingekuwa zinaelimisha hata wale wadogo, yani waelewi.
Ndio.
Kiufupi, yani mimi najua zako hazinaga ile matukano nini na nini, yani fimbo ya muda, chukua nikupe, pewa pewa.
Hakuna huruma.
Eh, hakuna huruma. Yani nimesikia raha sana Lidai bana, movie zako bado tuko nazo na tunataka utupatie ile penye tunataka tukizidownload kwa AirPlay hivyo tukae nazo pia kama zipo lakini.
Haina shida. Sasa hivi ipo Utamu Kunoga.
Okay, sawa, tamkunoga.
Inaitwa Utamu Kunoga.
Sawa basi, unaongea na huyu jamaa anaitwa SMS only 99 missed call, yani mimi ndio jina yangu. Sasa Lidai,
Ndio.
ukikutana na SMS only haina haja tu upige simu, wewe unasambaza tu ujumbe.
Haina shida, ni jambo zuri.
Sawa, nashukuru bwana. Hapo Kididi bwana ndo station yetu. Mimi niko huku Taita, Taita, Taitani huku milimani huku, watu nakutegea, tuko fresh.
Ah, basi jambo zuri. Sauti imesafirishwa.
Tutembee tembee huku ndani huku bwana, hata show zako kidogo huku zinaleta mafanikio.
Haina shida, ndo niko na wataalamu hapa tunajadili.
Na karibu karibu hapa.
99 Mysticals.
Yeah.
Haya, mimi nimeshukuru sana bana, zidi kutuwakilisha mitaa hiyo kakangu.
Sawa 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 bro.
Haya, pamoja sana.
Sawa.
Nayo safi.
Mdomo una madhambi kibao.
Nalia Saula, ngoja kwanza. Hello Kididi.
Hello kaka Juma.
Yes, ndugu yangu Ray Voice, karibu sana.
Asante, nimerudi tena bro. Nimesikiza vizuri sana Madebe.
Ndiyo. Aha.
Madebe ni mzuri sana upande wa kuact.
Ehe.
Kwa movie huyu jamaa amestick sana hapo.
Ehe. Aha.
Yaani anabamba,
Anafurahisha.
anafurahisha.
Lakini wewe nimejua uko na shida na yule binti ambaye ameigiza naye yule mmoja yule.
Mbona na shauku?
Nimeona ile ndo swali la kwanza amekimbilia kuuliza Ray Voice pale.
Hakika amefukuzwa huko
Mhm.
na bwanake jamaa amekuja kumhifadhi.
Ye Madebe sasa.
Madebe jamaa amehifadhi shemeji yake.
Ah, na wanaishi naye nyumba moja.
Mwisho wa siku anaonekana imetoka bafu.
Ehe.
Kama amevaa leo.
Madebe, hii story ya kweli.
Ah, hiyo ni movie inaitwa Lawama.
Eh, eh, hivyo.
Inaitwa Lawama na ile ni lawama kweli.
Inaitwa lawama.
Eh.
Kwa hivyo wewe uliamua kabisa kumhifadhi shemegi.
Yani katika ile movie ukitazama ni kweli ndugu yangu alienda kutafuta maisha akamwacha mkewe, mimi nikamlindia, lakini mwisho wa siku akawa hataki kupokea taarifa kwa sababu mjini ni mjini na akishafanikiwa.
Mhm. Mhm. Ndio. Shemegi. Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akawa hataki kunisikiliza, lakini nikimuelewesha matatizo, mama yako amekufa, njoo huku, huyu mke yuko peke yake, yeye asikii.
Mhm. Mhm. Ndio.
Basi katika kumhifadhi ni jinsia tofauti.
Mhm.
Kwa hiyo siku alokuja akamkuta ana mimba kama alikasaula.
Eh.
Na pale ndio ibidi nimueleweshe sasa, huyu inabidi muite shemeji, sio tena mkeo.
Ehe. Mhm. Si
Tayari ana mimba.
Alafu kaka J,
Ndio.
muulize Lidai,
Eh, nakusikiliza.
nasikia kokoliko nyingi sana. Muulize Lidai
Anakusikia.
kama yeye ni producer
Wa
anafanya kama yeye ni producer
mziki ama vipi?
wa mziki, kama ni producer wa mziki
Mhm.
anafanya sana kwenye mziki.
Ah, anakusikia, labda ajibu labda. Reverse anaweza kama wewe unaweza produce mziki kabisa.
Eh, yani mimi nimeanza kuwa producer wa mziki. Alafu nikaja kuwa producer wa filamu.
Oh, basi kabla
Kwa hiyo filamu zangu hata sound unazozisikia, maanake mimi naanza kuzisikia katika sikio langu afu ndo zina nazi propose.
kwa hivyo uko sawa upande wa kutengeza mangoma nini na nini, vocal unachukua kama kawaida yani.
Eh, kama kawa.
Sasa wewe kabla uondoke hapo nyumbani,
Mm.
hebu mwambie kaka J akupatie mikoba.
Anipatie mikoba?
Kaka J ana mikoba, kaka J, tutakutana tujue tutafanyaje.
Haina shida.
Oh, sasa unataka kufanya kazi.
Mazee huyo kama ni producer, sio ni producer mzuri bwana.
Mhm.
Unaonaje atatufanyia kagoma?
Umesikia hiyo ngoma ya Ali ndugu yangu, ni ngoma ambayo kama umeketi hata kama story yake kuna vile inaumiza kidogo, lakini lazima uchangamke.
Kabisa?
Eh, sasa Revoice na yeye ndio ile aweze kusikia kwamba Revoice pia. Hebu tupatie kapela kidogo ndugu yangu.
Ngoja nitarudi tena baadaye.
Ah, asante sana. Muda ukiruhusu pale.
Nitampatia kionjo.
Ah, safi. Tuko pamoja sana kaka. Haya, sawa sawa. 0714 193774. Yaani Mwenyezi Mungu akikujali, akikubariki ndugu yangu umebarikiwa tu. 0714193774 nambari pale ya SMS. Tupigie simu pale kwa 0798 13 1924. Bana, kama kuna swali lolote pale kwa Madebe Lidai pale Nabii Mswahili mkali wao ama mkali kwanza. Bana, hebu piga simu, dondosha SMS yako pale afu msikilizaji itakuwa tunaweza kuijibu pale. Hai, kitu ni kali mister.